Sasa mitambo tunaenda kwenye mitambo ya dijitali. Sasa dijitali maana yake tuna expose mitambo yetu katika network. Hizo network lazima ziwe salama. Na sasa hivi kama unavyofahamu mitandao sasa network inakuwa ni kubwa zaidi. Kila mtu anaweza kaingia, anaweza akabadilisha hiki. Hii ndio changamoto kubwa tunayoiona sisi kama Tanzania. Kwa hiyo lazima tujaribu kuwa na sera ya pamoja, tuwe hata na nchi pia tu, sera ya ulinzi wa mitambo hii kwa maana ya kwamba cyber security. Hilo nalo pia tunaliangalia, ni changamoto kubwa sana. Lakini kwa sababu tumesha resolve kama Afrika, pia inagusa katika yale mataifa mbalimbali wanachama ambao ndio wanaenda kutekeleza jukumu hili.
Teofil Mbilinyi kwa sasa ni kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Ambavyo mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Bwana Hamza Johari aliwaeleza wakati wa ufunguzi wa mkutano kwamba huu ni mkutano wa wahandisi wa mitambo ya kuongozea ndege katika kanda ya Afrika. Lengo la mkutano huu ni kwa wahandisi hawa wa mitambo ya kuongozea ndege kubadilishana uzoefu kuhusiana na masuala ya kihandisi juu ya mitambo ya kuongozea ndege ambayo ndio hasa ni nyenzo muhimu inayohakikisha kwamba kunakuwa na usalama wakati wa miruko ya ndege katika bara la Afrika. Pamoja na mambo mengine, wanajaribu kubadilishana uzoefu kuhusiana na teknolojia mpya zinazokuja na namna gani wazitumie teknolojia hizo katika kuhakikisha usalama wa anga hasa wanaposhughulika na masuala mazima ya kuongoza ndege katika nchi zetu za Afrika.
Ninaitwa Emmanuel Mikongoti, ni mkaguzi wa mifumo ya mawasiliano, uongozaji na ufuatiliaji mienendo ya simu katika Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania. Mkutano huu una manufaa makubwa sana katika nchi yetu kwa sababu unakutanisha wataalamu mbalimbali ambao wanasimamia mifumo hii ya mawasiliano, uongozaji na ufuatiliaji wa mienendo ya ndege ama communication, navigation and surveillance. Wataalamu hawa ambao wanahakikisha mitambo hii inasaidia ndege zinapita kwa usalama katika anga letu na ndege zinakuwa zina uwezo wa kuweza kufanya mawasiliano mbalimbali kati ya controllers waliopo chini na pilot waliopo chini pamoja na mifumo mingine iliyopo kwenye ndege.
Jina mimi naitwa Kristoni Sopela Mwala, ni mhandisi wa mitambo ya kuongozea ndege. Hii mikutano ni muhimu kwa sababu nia ni ile ile ya kuweza kubadilishana ujuzi ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi.